Simama tena hapa mbele siku ya leo na dakika hizi chache kwa jioni ya leo. Mungu Baba, katika jina la Yesu naomba unitumie kama chombo chako kwa ajili ya kusema kile ambacho kitaenda kuwasaidia watoto wako tena jioni ya leo na kuwavusha na kuwafikisha pale ambako Baba umewakusudia. Jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba nikishukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali chochote kikutenge na Yesu. Na yule mtu aliimba ule wimbo akasema, ni kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wetu? Hakuna chochote. Na Paulo akasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 na kuendelea, akasema ni kitu gani kitatutenga na Yesu? Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Ni njaa, ni dhiki, ni mateso, ni nini? Akasema hakuna. Wakati wengine wanakutana na changamoto mbalimbali na zinawaondoa kwa Yesu kama tulivyokuwa tunaongea tangu mwanzo, lakini wewe usikubali chochote kikutenge na Yesu. Na nilisema tena, kadiri unavyoona matatizo yanaendelea kwako, mateso, majaribu yanaendelea kuwa juu yako, wewe endelea kumtafuta Yesu zaidi. Wewe endelea kukaa karibu na Yesu zaidi. Matatizo mengine yanakuja ili yakusogeze karibu na Yesu zaidi. Shida nyingine zinatokea ili zikuweke ukae karibu na Yesu zaidi. Na hayo matatizo unayoyaona mbele yako yanakwenda kukupeleka mbele za Yesu, na utakapokwenda mbele za Yesu, Yesu atakusaidia zaidi. Yesu atakupeleka viwango vya juu zaidi. Acha watu wanaokuona leo ukichechemea, wanaokuona leo ukiteseka, wakuone ukiinuliwa, wakuone ukipandishwa viwango vya juu. Katika Biblia neno la Mungu linasema kwamba hao waliomgoja Bwana, waliotembea kwa miguu hawatazimia moyo, lakini watafanyaje? Watainuliwa kama tai, watapaa juu. Hawatafanyaje? Hawatazimia, hawatachoka, lakini watainuliwa juu katika jina la Yesu. Ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu akuinue juu katika jina la Yesu. Mungu akuinue viwango vya juu katika jina la Yesu. Hata kama ulitembea kwa miguu, watu walikuona umechoka, watu walikuona umenyong'onyea, hata watu wengine wakakaa chini wakasema kwamba wamekuweza, wamekumaliza, wakakaa chini wakaanza kukuhesabia siku, wakakaa chini wakaanza kufikiri kwamba hautaendelea tena, lakini wakuone ukiendelea sasa katika jina la Yesu. Wakuone ukiwa na mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Wakuone ukiwa umeinuliwa juu, viwango vya juu, wasikuone tena chini katika jina la Yesu. Biblia inasema katika Zaburi ya 69 mstari wa 20 kwamba laumu imenivunja moyo. Hebu sema, laumu imenivunja moyo. Laumu imenivunja moyo, nami nimeugua sana, nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumuona mtu. Ni maneno ya Daudi ambayo aliyasema kwa uchungu sana. Na tumeona watu wameacha ndoa kwa sababu wamelaumika. Mtu anasema mimi nalaumika tu mchungaji, kila nikijitahidi kufanya hiki nalaumika tu, najitahidi nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, lakini bado nalaumika tu. Sasa nimechoka, siwezi kuvumilia tena, maamuzi niliyo nayo sasa, naondoka kwenye ndoa yangu. Tumeona watu wanatoka kwenye mahusiano kwa sababu tu ya lawama, wamelaumika. Wale walioingia nao kwenye mahusiano wamekuwa ni watu wa kuwalaumu tu, wamebaki ni watu wa kuwalaumu, hakuna faraja, hakuna huruma, na wakajikuta kwamba wameamua kuachana ama kuacha mahusiano. Sasa kwenye kiroho ndio hivyo hivyo. Kuna watu leo wamepotea kwenye dhambi kwa sababu tumebaki tu kuwalaumu, tumebaki tu kuwanyoshea vidole, tumebaki tu kuwasema. Hata wakati mwingine kwenye mimbara, kwenye makanisa yetu, tumebaki kuwasema wenye dhambi badala ya kutafuta njia za kuwasaidia, badala ya kutafuta jinsi ya kuwatafuta na kuwatoa kwenye uovu wao, tumebaki tu kuwasema, tumebaki tu kuwasengenya. Sasa hiyo haitawasaidia sana. Mahali pengine tumeona hata vikundi vya maombi, badala ya kukaa chini na kuwaombea watu ambao wanapita kwenye changamoto, wanapita kwenye uovu, wanakusanyika kwenye vile vikundi vyao, wanakuwa wanawasema watu, wanabaki wanawasengenya watu. Kuna kikundi kimoja mimi nilikikuta mchungaji, kikanialika, kaniambia, mchungaji, tunakushukuru sana umekuja hapa, umekuja, wewe ni mwana maombi tunakufahamu. Sasa mchungaji, tunaomba uungane na sisi, halafu tutakuwa tunaomba pamoja. Nikakaa nao siku ya kwanza, siku ya pili, kila nikienda kwenye kikundi hicho kuomba, wanaanza kuwajadili watu, wanaanza kuwasengenya watumishi, wanaanza kuwasema watu. Nikawaambia, jamani, hiki ndicho unakifanya kwenye kikundi cha maombi. Nikawaambia tangu leo hamtakaa mnione hapa. Hata wakajaribu kumwalika na mke wangu naye ni mwana maombi, wakasema tunataka kumwalika hata mama mchungaji, hawa anaungana na sisi kuomba. Nikamwambia mama mchungaji, usikanyage kwenye hiki kikundi. Pale hakuna maombi pale. Kazi yao ni kuwasengenya tu watu. Kazi yao ni kuwasengenya tu watumishi. Wanakaa wakikutana, wanaanza kuwasengenya watu, wanatumia lisali zima kusengenya watu, alafu wanatumia dakika 10 kuomba.
Wakishasengenya watu wakimaliza, wanasema jamani, tuanze kuomba sasa, tuanze kuomba. Dakika 10 zimebaki. Wamesengenya dakika zaidi ya lisali zima, alafu wanakuja kuomba dakika 10. Kikundi cha namna hiyo achana nacho. Kikundi cha namna hiyo sio kikundi cha watu wanaomuomba Mungu. Wana masengenyo zaidi. Na kuna walokole wa namna hiyo, sijui ni roho ya namna gani. Mtu anajiita ni mlokole lakini ni msengenyaji, anasengenya watu, anasengenya watumishi, anasengenya, yani badala ya kuwashauri watu, badala ya kuwafariji, badala ya kuwaombea watu, kazi yake ni kusengenya tu. Kazi yake ni sasa huyo anahitaji msaada, hata kama anajiita ameokoka, hata kama anasema ana Yesu, lakini mtu wa namna hiyo ambaye ana kazi ya kuwalaumu watu wengine, ana kazi ya kusengenya watu wengine, huyo ni wa kusaidia aweze kuokoka sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Sasa watu wanakulaumu leo, eti watu wanamlaumu mtu kwa sababu tu hata ya kabila lake ambalo ametokea. Ni wewe ulitaka uzaliwe kwenye hilo kabila. Watu wanamlaumu mtu kwa sababu ya muonekano wake anavyoonekana. Watu wanakulaumu mtu, hawakupenda uonekane kama ulivyoonekana. Simuona watu wanakosa kuolewa leo kwa sababu eti wanaambiwa wao wametoka kwenye kabila fulani. Kwa sababu wametoka kwenye kabila fulani, eti hawawezi kuolewa. Mtu anamlaumu tu mtu na anaeleza mambo yake mabaya kwa sababu tu ya kabila lake. Mtu anaeleza tu kwamba mtu fulani hafai kwa sababu tu ya mahali alipotokea, kwa sababu tu ya ukanda aliyotokea. Wanakulaumu, wanakulaumu. Au wanakulaumu kwa sababu ya miaka yako. Hawataki kuingia kwenye mahusiano na wewe, wanakulaumu eti kwamba ulizaliwa mwaka wa 75. Kwani ni wewe ulipenda uzaliwe mwaka wa 75? Hebu mwambie jirani yako, ulipenda uzaliwe mwaka wa 45? Ulipenda uzaliwe huo mwaka? Watu wanakulaumu eti kwa sababu ya miaka yako. Kwa nini kama mtu hataki kuingia kwenye mahusiano na wewe, hataki kukuoa, bora achane na wewe, lakini asikulaumu kwa sababu ya miaka uliozaliwa. Asikulaumu kwa sababu hiyo. Tunaona mabinti wanakuja kwetu wana masikitiko makubwa, wetu wamelaumika, wamebaguliwa, wameachwa kwa sababu tu ya miaka yao walionayo, kwa sababu walizaliwa kipindi fulani. Kama wewe una mpango na huyo mtu, mwache huyo mtu. Kuna mtu atakutana naye, kuna mtu anahitaji mtu wa miaka hiyo, kuna mtu anahitaji mtu wa ukanda huo, kuna mtu anahitaji mtu wa kabila hilo. Kwa hiyo kama wewe una mpango naye, achana naye. Usibaki kumlaumu na kumtengenezea mazingira ya kumfanya akate tamaa kwa Yesu, akate tamaa, afe moyo. Usibaki kumlaumu katika hali hiyo. Sasa Daudi alilaumika bila sababu yoyote. Wakamwambia wewe, unakumbuka hata kwenye familia yake walimbagua, hawakumlaumu tu, walimbagua. Hata mtumishi wa Mungu Samueli alipokuja pale nyumbani kufanya ibada, wakamtenga, wakamwacha kule porini. Wakasema huyu hawezi hata kuja kufanya ibada hapa, huyu hatakiwi hata kuja kwenye ibada, huyu ana madhaifu yake, hawezaki kufanya ibada, hajui kuomba, hajui kuimba, huyu asije hapa kwenye ibada. Wakamtenga, wakambagua. Kuna mtu anazungumza naye mahali hapa ambaye watu wamembagua, watu wamemtenga, lakini jioni ya leo nataka nikwambie Yesu anaenda kuirudisha thamani yako. Acha wasiojua thamani yako sasa waanze kuiona. Acha wanaokubagua, wanaokulaumu, sasa Yesu arudishe thamani yako. Watu wajue kwamba wewe sio wa kawaida, watu wajue kwamba wewe ni wa thamani kuliko jinsi wanavyokuchukulia. Na Biblia inasema kwamba kuna jinsi watu wanavyomtazama mtu, kuna jinsi watu wanavyokutazama wewe, lakini wanavyokutazama wanadamu sivyo Mungu anavyokutazama. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 anasema, aonavyo mtu, anavyotazama mtu sivyo Mungu anavyokutazama. Nafikiri pia kwenye Isaya mlango wa 55 mstari wa 8 anasema maneno kama hayo pia. Anasema mtazamo wa Mungu sio mtazamo wa wanadamu, njia za Mungu sio njia za wanadamu. Kwa hiyo acha watu wakuchukulia wanavyotaka kuchukulia, acha watu wakubagua wanavyokubagua, acha watu wakulaumu. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie, ukilaumiwa usife moyo, ukilaumika, ukibaguliwa usikate tamaa, ukibaguliwa usirudi nyuma, usimwache Yesu, kaa karibu na Yesu zaidi, na Yesu atakuinua juu. Yesu atakupandisha viwango katika jina la Yesu. Jitie moyo katika Bwana, hata kama watu wamekulaumu, lakini inuka, endelea tena mbele, mwana wa Mungu, na utarejesha yale ambayo adui ameyachukua katika maisha yako, utarejesha yale ambayo adui ameyachukua katika familia yako, katika jina la Yesu. Usikubali kufa moyo. Daudi hakufa moyo. Kila mtu alimlaumu, kila mtu alimwacha, kila mtu akasema ni huyu amesababisha mateso tulionayo. Inawezekana anazungumza na mtu hapa ambaye amelaumika kwa njia kwenye familia yake. Familia yako inakulaumu, ukoo wako unakulaumu, kanisani tunakulaumu, kwenye biashara yako wanakulaumu, kwenye kazi yako wanakulaumu. Lakini usife moyo, usimwache Yesu.